بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب ما جاء في التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح فكيف إذا عبده. باب ما جاء في التغليظ, mlango uliokuja kuweka uzito na shida, fi man abada Allah, kwa yule atakayemwabudu Allah, inda qabri rajulin salih, kwenye sehemu la kaburi la mtu mwema. Anamwabudu Allah, lakini ile sehemu kuna kaburi la mtu mwema. Sheria imekuja kutilia uzito na shida kwenye jambo hili, kuonesha ni ovu. Fakaifa idha abada, itakuwaje akimwabudu hasa? Yani kule kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wamwabudu Allah, humwabudu mwingine, lakini kwenye kaburi wafanya ibada yako kwenye kaburi. Hii sheria imewekea uzito na shida. Vipi mtu akija akimwabudu hasa yule aliyoko kaburini? Kisha akaanza rahmatullahi alayhi asema fi sahih, yani as-sahihain, fi sahih yani hadithi iko fi sahihain, an Aisha radiyallahu anha anna Umm Salamata ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة. أم سلمة، na Ummu Salama mafahamu ni katika wale waliofanya hijra kwenda wapi? Habasha. Sasa alipokuwa Habasha kule, baadaye aliporudi akamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam hali aliyoiona kule, kwamba aliona kanisa kule kwenye ardhi ya Habasha, wama fiha minasuwar, na ndani yake kuna mapicha. Ndani ya lile kanisa kuna mapicha, na ni sawa sawa za kuwa ni masanamu ama ni mapicha ya kuchorwa ama ni masanamu, yote yuhtamal. Kwa hiyo mtu akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo, yani kanisa alafu ndani yake kuna masanamu ya sura za watu, mapicha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ulaika, yajuzu kusema ulaika na kusema ulaiki, yani khitab ikiwa ni ya Ummu Salama ulaiki, na yajuzu kusema ulaika ikiwa ni bi'tibari aljins. Na masala kafu alkhitab ikiungana na ismu alishara ina thalathatu wujuh maarufa inda ahli al-lugha. Ulaika idha mata fihim ar-rajulu as-salih au al-'abdu as-salih, hao ni watu ambao kwamba, yani hao kuashiria ashiriwa nani? Manasara. Hao waliofanya kazi hiyo ni watu ambao idha mata fihim ar-rajulu salih, yani ulaika imma ishara kwa manasara ama ulaika watu wa aina hiyo. Wazi? Yani ulaika hao manasara ama ulaika watu wa kufanya namna hiyo. Idha mata fihim ar-rajulu salih, akifa kwao mtu mwema. Idha mata fihim ar-rajulu salih au al-abdu salih, shakku min ar-rawi, shakku min ar-rawi. Akifa mtu mwema ama mja mwema, wafanya nini? Banau ala qabrihi masjida, hujengea kwenye lile kaburi nini? Msikiti. Na kujengea msikiti kuna hali mbili. Banau ala qabrihi masjida, ima wakajenga msikiti hasa ama wakaswali pale. Yote ni bina almasjid, imma salah wa imma albina. Banau ala qabrihi masjida, na musannif atakuja kuashiria mbele Muhammad bin Abdul Wahhab. Wanajengea msikiti kwenye ile sehemu aliyokufa yule mtu mwema. Wasawwaru fihi tilka as-suwar, kisha wakatengeza masanamu ndani ya msikiti ule ama sehemu ya kuswali, Ile masanamu wakaeka na mapicha. Ulaika, basi watu hao, watu wa aina hiyo, watu wenye kujenga misikiti kwenye makaburi, watu wenye kuweka mapicha kwenye misikiti, ulaika, watu hao, shirarul khalqi inda Allah, ni watu waovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hii amali yao ni nini? Ni wasilatun ila al-kufri washirk. Ndio maana wakawa ni watu waovu, na sio kwamba wamefanya shirk, lakini kule kuswali kwenye makaburi ni wasila ila madha? Ila shirk. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ulaika shirarul khalqi inda Allah. Qal fahaulai jama'u baina alfitnatayn, hawa wamekusanya baina fitna mbili, fitnati alqubur wa fitnati tamathil. Wamekusanya fitna ya makaburi na fitna ya masanamu. Na haya ni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Hii ni katika maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Muhammad ibn Abdul Wahhab amenukuu. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Walahuma anha dhamir yaud ila man? Al-Bukhari wa Muslim. Walahuma anha, hadithi nyingine pia kutoka kwa Bukhari na Muslim, an Aisha radhiyallahu anha qalat lamma nuzila bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wadhubit lamma nazala bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, zote zimethibiti, zote ziko kwenye sahihi, lafzi zote mbili, lamma nuzila na lamma nazala. Lamma nazala yani lamma nazala al-maut au lamma nazala malakul maut bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, aliposhukiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na malakul maut, yani yuko kwenye hali ya mwisho, malakul maut amekuja kumtoa roho yake. Tafiqa yatrahu khamisatan lahu ala wajhihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuarusha ile nguo yake, nguo kitambara, yani khamisa ni kitambara murabba ambacho kina a'lam. Akawa Mtume sallam amechukua nguo yajifunika kwenye uso wake sallallahu alaihi wasallam kwa ile uchungu wa mauti. Fa idha ightamma biha, paka akihisi kama nafas, yani pumzi imebana haitoki tena, yukiondosha, kashafaha, yukiondosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali mzito, yuko kwenye hali hii ya uzito wa sakaratul maut sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema, wa huwa kadhalik, na yuko kwenye hali hii mzito ya mwisho, akasema la'natullahi ala alyahudi wan nasara, laana za Allah ziwashukie mayahudi na manasara. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalani? Na la'natullahi yani yuradu biha ad-du'a, la'natullahi ala alyahudi wan nasara. Na pia iza kuwa pia ni nini? Ni khabaria, ni lafdha, ni khabar, yani Allah amewalani. Imma la'natullahi ala alyahudi wan nasara, Allah awalani mayahudi na manasara, ama la'natullahi ala alyahudi wan nasara, Allah amewalani mayahudi na manasara. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wamefanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Ni jumla ta'lilia. Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wamefanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti, yani wanaswali sehemu za makaburi. Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, manake masjid ni sehemu ambayo kwaswaliwa. Waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nimefanywa ardhi yote kuwa ni masjid, yani popote weza kuswali. Kwa ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, watu kuswali kwenye makaburi, hili limefanywa shida na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalani Mayahudi na Manasara kwa kile kitendo cha kuswali kwenye makaburi. Kwa huku ni kuashiria kwamba kwenye hali hii kwamba mimi naondoka, Isije mtu akafanya sehemu yangu ni nini? Ni musalla, ni musalla, ni sehemu ambayo yaswaliwa. Yuhadhiru ma sana'u, asema Sheikh Muhammad, Aisha radhiallahu anha asema yuhadhiru ma sana'u. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuwasema hayo tahdhiran li ummatihi mimma sana'a haula, kuwaonya umma wake kwa kile walichokifanya hawa, isije wao nao wakafanya kama walichokifanya Mayahudi na Manasara. Walaula dhalik, Aisha asema lau si hivyo, lau si huko kuechelewa kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam watu kuswali na kwenda kukusudia kwenye kaburi kuomba dua, lau si hilo, ubriza qabruhu, basi kaburi lake lingekuwa wazi, yani lingezikwa Baqia ama lingeachwa sehemu ya wazi. Lakini ikaechelewa kwamba kutakuja watu wafanye kama kile kitendo cha Mayahudi na Manasara cha kuswali kwenye makaburi na kuomba dua kwenye makaburi. Aisha sema lau si hivyo, ubriza qabruhu, basi kaburi lake lingeachwa wazi. Ghaira annahu khashiya, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyechelea an yutakhadha masjida, kaburi lake lifanywe nini? Lifanywe sehemu ya watu kuswali, watu wajenge msikiti, watu wafanye sehemu ile ya msikiti ni sehemu ya kuswali. Imepokewa khushia, yani masahaba, ikiwa khushia, riwaya khushia kwamba masahaba walichelea, na khashia ikiwa riwaya ya khashia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichelea kwamba kaburi lake lisije likafanywa msikiti. Kwa hiyo hii yote taghlib kwa mtu mwenye kuswali ama kufanya ibada kwenye sehemu la mtu ambaye ni rajulun salih, fakaifa idha abada, itakuwaje mtu akimwabudu hasa? Hii hadith imekuja kuonya na kufanya makaburi kuwa ni misikiti, pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mbora wa wema, lakini hilo pia alilikataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu aweza kusema sahihi, mbona msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kaburi ndani na watu waswali? Nyinyi mmesema haifai kuswali, kufanya sehemu ambapo kuna kaburi ni sehemu ya kuswali. Yani vipi na sahihi kaburi liko katikati ya msikiti? Mtu anaweza kusema hivyo. Hili jibu la jambo hili ala wujuh, ala wujuh. Kwanza, almasjid lam yubna ala alqabr, msikiti haukujengwa kwenye kaburi. Ule msikiti ulipojengwa ulikuwa ni msikiti kama msikiti, ulijengwa kwenye uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alikuwa yuko hai na msikiti uko upo, aliujenga yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huu msikiti asili yake haukujengwa kwenye kaburi, tofauti na ule anayejenga msikiti kwenye makaburi ya wema. Hii ni ya kwanza. Pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzikwa ndani ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzikwa ndani ya msikiti, bal alizikwa kwenye nyumba yake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yote hayajapatikana. Kwa hiyo ima kaburi lizikwe ndani ya msikiti, hili ni kosa, na kile kinachotangulia ndio kinachobaki. Kwa hiyo kaburi likizikwa ndani ya msikiti, lile kaburi lafaa lifukuliwe, na msikiti ukijengwa kwenye makaburi, msikiti wafaa uvunjwe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzikwa ndani ya msikiti, wala msikiti haukujengwa kwenye kaburi. Wazi, hiyo ni moja ama mbili. Kisha kuingiza nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hujurat za Mtume wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye msikiti, na miongoni mwao ni nyumba ya Aisha radhiallahu anha, ilikuwa si kwa itifaki ya masahaba, bal ni baada ya wingi katika masahaba kufanya nini? Kuondoka. Na hilo lilitokea mwaka wa 94 Hijria.
Ndio mtawala akaingiza ule msikiti kwenye nini, akapanua ule msikiti upande wa vyumba va nani, va wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal masahaba waliokuwa kwenye hali wakati ule hawakuridhia, na katika matabi'in wakubwa waliokhalifu lile wakalikataa kabisa ni Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullahu ta'ala, akakataa kabisa. Kwa hiyo lile jambo lilofanywa kwanza halikuridhiwa kufanya hilo. Kwa hiyo akafanya tu mtawala, kwa kuwa ni mtawala hakuna mtu wa kumzuia. Nne, kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam hata sasa hivi haliko ndani ya msikiti. Hata sasa hivi kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam haliko ndani ya msikiti. Hata baada ya kuingizwa kupanuliwa pia haliko ndani ya msikiti. Kwa nini? Kwa sababu liko kwenye hujra ambayo ni mustaqilla, chumba kilichotengwa. Kwa hiyo kile chumba kimetengwa, watu hawaswali pale ndani, watu waswali nje, si ndani ya nini, chumba. Na kile chumba kimejengewa si katika nini, si katika msikiti. Umeingia tu. Kwa hiyo msikiti umepanuka pambizoni mwa msikiti ule ukawa katikati, lakini si katika nini, msikiti, kwa sababu kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni Allah subhanahu wa ta'ala kujibu dua ya mtume wake alipoomba Allah asijalie kaburi lake kuwa ni wathanan yu'bad, ikawa imezungukwa na kuta tatu, na zile kuta tatu ziko kwa hali ya triangle, kuta tatu kwa hali ya triangle, kiasi ya kwamba huwezi kulilekea lile kaburi. Yani kibla pembe imekuja hivi, wazi, ukilekea kibla ile pembe imekuja hivi, alafu zile kuta zimeenda hivi. Kwa hiyo huwezi kuelekea mpaka umili uache kibla ndio waweza kufanya nini, kuelekea. Kwa hiyo huwezi ukaswali kuelekea kibla kisha ukawa wakati huo huo umeelekea kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bado kwenye hali hiyo pia haijakuwa kwamba msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai kuswali. Na labda shubuha nyingine pia hutajwa, Aisha radhiallahu anha baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali vipi? Si alikuwa akiswali? Alikuwa akiswali vipi na kuna kaburi, ama alikuwa haswali nyumbani kwake? Kwa hiyo Aisha mwenyewe alikuwa akiswali na kuna kaburi. Nasema la. Kwanza pia Aisha radhiallahu anha hakuwa akiswali kwamba yuwakusudia kaburi la nani? La Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akiswali kama alivyokuwa akiswali kabla ya kufariki nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni moja. Na pia watu walikuwa wakienda kwa Aisha radhiallahu anha kuuliza fatawa na kuuliza maswali, hakuna hata mmoja alienda pale akakusudia kufanya nini? Kusali wala kuomba dua kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikafahamika kwamba watu walikuwa hawakusudii makaburi kuyafanya ni sehemu ya nini? Ya ibada. Tatu, kaburi la Aisha radhiyallahu anha ama kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam halikuwa ndani ya chumba anachoswali, bali ilikuwa kando. Nyumba ya Aisha radhiallahu anha ilikuwa imegawanywa, kama ilivyokuja kwenye Musannaf na Tabaqat Ibn Sa'd, Anas ibn Malik radhiallahu anhu asema qusima baitu Aisha bi ithnain, imegawanywa nyumba ya Aisha sehemu ngapi? Mbili. Makanun tusalli fihi wa makanun fihi alqabr wa bainahuma ha'it, sehemu ambayo Aisha ilikuwa yuwasali na sehemu ambayo kuna kaburi na baina yake kuna nini? Kuna ukuta. Na pia kutilia nguvu hili pia kwenye Musannaf ya Ibn Abi Shayba, hadithi ya Rumaitha, Mtume sallallahu ama Aisha radhiallahu anha ilikuwa akiketi kwenye chumba chake Upande mwingine ndio kuna makaburi na kuna ukuta baina yao, kuna makaburi. Ilikuwa baadhi ya watu wakija wakiuliza fataha, hutaka kuoneshwa makaburi, hutaka kuona kaburi, kuona tu makaburi, kaburi la Mtume liko wapi, yuwaashiria kwamba liko hapo. Ingekuwa liko ndani ya chumba chake, watu hawezi kutaka kuona makaburi ndani ya chumba cha Aisha. Kwa hiyo ilikuwa liko nje, ndani ya nyumba, lakini nje kama kikorido, nje ya nyumba. Na pia kutilia nguvu katika hilo ni kwamba Aisha radhiallahu anha mwenyewe asema, ilikuwa nikitoka kwenye makaburi, nikitoka kwenye nini? Makaburi, wakati amezikwa babangu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa natoka tu na keti nasema innama huwa abi wa zauji, aliyeko hapa ni babangu na mume wangu. Lakini alipozikwa Umar radhiallahu anhu ubavuni mwao, Aisha radhiallahu anha akawa yuona haya kutoka isipokuwa awe amejistiri, radhiallahu anha. Sasa hii hadithi atakuwa yualala vipi kama ni ndani ya chumba? Sijui nafahamika. Kwa hiyo ina maana alikuwa haiko ndani ya chumba, asema nikitoka najistiri. Sasa ingekuwa ndani ya chumba isingekuwa na haja ya kujistiri. Sasa atajistiri miaka yote, hakuna kuvua niqab kwa sababu kuna Umar amezikwa. Hii kuonesha kwamba kaburi lilikuwa halipo ndani ya nini? Ya chumba, ilikuwa nje ya hujra ya Aisha radhiallahu anha, yani ni katika nyumba yake, lakini imegawanywa mara mbili na bainahuma hait, kama anavyosema Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Kwa hizi shubuhati zitaanguka kwa aina hii, wallahu ta'ala alam. Walimuslimin an Jundub ibn Abdullah, walimuslimin an Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabla an yamuta bi khamsin, asema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kufariki kwa siku tano, wa huwa yaqul inni abra'u ila Allah, mimi najiepusha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yakuna li minkum khalil, niwe na kipenzi kati yenu, niwe na kipenzi. Yani khalil ni mahaba ya hali ya juu. Khalil ni katika anwa'i almahabba na ni a'zamu anwa'i almahabba wa a'laha, yani hakuna mahaba zaidi ya mtu kuwa ni khalil wako. Qad takhallalta maslaka ar-ruhi minni wa bidha summiya al-khalilu khalila idha ma takallamtu kunta hadithi wa idha ma sakantu kunta alila. Bashar ibn Burd asema kad takhallalta maslaka arruhi minni, yani ushaingia kila mahali kama roho kwangu. Roho iko kila mahali. Sasa na wewe vile mahaba yako yameniingia mwili mzima, uko kila mahali kwangu. Kisha akasema Bashar ibn Burd, wa bidhalika summiya al-khalilu khalila, ndio maana khalil akaitwa khalil. Kwa nini? Kwa sababu mahaba yaathiri kila mahali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataa kwamba ana khalil katika maswahaba wake kwa sababu moyo wake umeshajaa mahaba ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kuzidi mahaba ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yumpenda Abu Bakar radhiallahu anhu, yumpenda Aisha, yumpenda masahaba wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema abra'u ila Allahi an yakuna li minkum khalil fa inna Allah, kwa nini? Kwa sababu Allah qad ittakhadhani khalila, na huwezi kuwa na khalil wawili. Waweza ukawa na watu wawili ama zaidi unaowapenda, lakini khalil huwezi. Yule kipenzi wa kumpenda mahaba ya khulla hawawezi kuwa wawili, huwa ni mmoja tu. Khalil huwa ni mmoja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa khalili wake ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ittakhadha Ibrahima khalila, yani Allah subhanahu wa ta'ala ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila, amenifanya mimi ndio khalili wake kama vile alivyomfanya Ibrahim kuwa ni khalili wake. Walau kuntu muttakhidhan min ummati khalila, na lau ingekuwa basi Lau ingekuwa ni wa kumchagua, lau yani harfu mtina'in limtina', harfu mtina' limtina', yani yamtani'u aljawab limtina'i shart. Lau ingekuwa yawezekana kumchagua kipenzi, basi ningemchagua Abu Bakar kuwa ndio khalili wangu. Na hii yabainisha utukufu na manqaba ya Abi Bakar radhiallahu anhu kwamba ni bora kuliko Ali bin Abi Talib na ni bora kuliko masahaba wote. Sababu asema lau ingekuwa basi ni kuchagua khalil, basi ingekuwa ni Abu Bakar radhiallahu anhu ndio khalili wangu. Kisha akasema ala, haya ni muhimu, lakini sikizeni hili la muhimu zaidi, tambihi. Ala wa inna man kana qablakum, fahamuni kwamba wale waliokuwa kabla yenu, kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim masajida, walikuwa wakifanya makaburi yao, makaburi ya manabii wao kuwa ni sehemu ya kusali. Wakifanya makaburi ya manabii wao kuwa ni sehemu ya kusali, yani ile sehemu ikiwa yafanywa yaswaliwa sana, mwisho yaitwa masjid ama musalla. Ndio maana sajjada yaitwa nini? Musalla. Hata Waarabu pia yaitwa nini? Musalla. Asli yake ni sajjada, jina lake ni sajjada, lakini kwa nini yaitwa musalla? Kwa sababu mtu yaswali pale sana. Kwa sehemu ikiswaliwa huitwa masjid. Kwa hiyo ittakhadhu qubura kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim masajid, yani walikuwa wakifanya sehemu za makaburi ya manabii wao kuwa ni nini? Ni sehemu za kuswali, ama wakijenga misikiti, yote mawili, ima waswali tu bila kujenga msikiti, ama wajenge msikiti haswa. Ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonya tambihi akhar ya annahi, ala fala tattakhidhu alqubura masajid, musifanye makaburi kuwa ni misikiti, musifanye makaburi kuwa ni misikiti, musifanye makaburi kuwa ni sehemu za kuswali. Yani subhanallah, hizi hadithi utafikiri hazipo. Yani hizi hadithi zipo wazi kabisa, lakini watu bado kuswali kwenye makaburi, misikiti yenye makaburi. Watu kusudia hasa makaburi ya sehemu fulani, watu wakafunga msafara wakaswali kabisa pale, wakaomba dua, wakawa na tadarru. Subhanallah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tattakhidhu alqubura masajid, wao waamrisha wafuasi wao ittakhidhu alqubura masajid. Mtume asema la tattakhidhu, wasema ittakhidhu. Ala fala tattakhidhu alqubura masajid fa inni anhaakum an dhalika, mimi nawakataza. Haijaishia tu fala tattakhidhu alqubura masajid, akataukidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ndo nawakataza hilo, msifanye. Aliyokataza hili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Muhammad, si Muhammad ibn Abdul Wahhab, ni Muhammad ibn Abdullah. Aliyekataza hili ni Muhammad ibn Abdullah, si Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kwa watu ambiwa mawahabi, Muhammad ibn Abdul Wahhab ndio alikuja na haya. Ni Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam ndio aliyosema haya, fa inni anhaakum an dhalika, mimi nawakataza na hilo la kufanya sehemu ya makaburi kuwa ni sehemu ya kuswali, kujenga misikiti kwenye makaburi, kuingiza makaburi kwenye misikiti. Fa inni anhaakum an dhalik. Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza hili kwa makemeo haya sallallahu alayhi wasallam. Faqad naha anhu fi akhir hayatihi, asema musannif, Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza hili mwisho wa uhai wake sallallahu alayhi wasallam. Na haya pia ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Faqad naha anhu fi akhir hayatihi thumma innahu la'ana man fa'alahu, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akalani yule mwenye kufanya nini? Kufanya kitendo hicho. Amekataza, sio kukataza kisha ikaisha, na akamlani mwenye kufanya kitendo hicho. Subhanallah, kuonesha ni makemeo makali ya masala ya makaburi. Yani mtu amekatazwa Kisha kuna na laana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameombea kwamba zimpate laana za Allah mwenye kufanya kitendo hichi. Kisha musannif rahmatullahi alayhi akasema wassalatu indaha min dhalik, ndio ile tafsir wassalatu, na kusali indaha kwenye kaburi, min dhalika ay min ittikhadhiha masajid, na kusali kwenye makaburi ni katika kuifanya makaburi kuwa ni misikiti. Kwa hiyo musannif ameleta hii fahamu kwamba usielewe kwamba paka ujenge msikiti tu, hata kule kuswali pia umefanya sehemu ile ni msikiti. Kwa hiyo hii ikaonesha haifai kuswali kwenye makaburi. Kwa hadithi ya Abi Marthad al-Ghanawi kwenye Sahih Muslim, la tusallu ila al-qubur, la tusallu ila al-qubur. Kisha akasema wa huwa maana qawliha, na hii ndo maana ya kauli yake nani? Aisha. Ni maana ya kauli ya Aisha, khashiya an yutakhadha masjida, yani alichelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema maneno yale, ndio maana kaburi lake halikudhihirishwa kuwa wazi, kwa sababu alichelea watu wasije wakafanya sehemu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sehemu ya kuswali. Leo watu watumana haswa, mtu ya mtuma ukifika pale bwana, tia nia na mimi swali rakaa mbili pale kwenye kaburi la Mtume kwa nia yangu. Nenda bwana, ukifika pale niombee dua. Allah sema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wengine wasema wa idha sa'alaka ibadi, hapa ibadi si Allahu musta'an, sio yoyote yani. Allah sema idha sa'alaka ibadi, yeye asema si ibadu, yani kuna watu special. Kwa mimi na wewe ama wale wabantu hawana ruksa ya kumwomba Allah, ni watu fulani tu ndio wana ruksa hiyo. Wewe uende kwao ukawaombe wao, wao ndio wakuombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu almusta'an. Yani watu wafundisha tauhid, wengine wafundisha shirk. Wa huwa maana qawliha khashiya an yuttakhadha masjida fa inna as-sahabata lam yakunu liyabnu hawla qabrihi masjida, kwa sababu masahaba ridwanullahi alaihim ilikuwa hawawezi kujenga pambizoni mwa kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam msikiti. Masahaba walikuwa hawawezi kufanya hivyo, lakini lilichelewa kwa nani? Kwa watakaokuja baadaye. Angalia kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilivyohifadhiwa sasa hivi, lakini watu hawasikii. Sheikh, watu waswali kuelekea kibla, wallahi kuna wengine waswali kuelekea kaburi ile kuba kwa nje. Wallahi shashuhudia mtu, watu waswali Sheikh wameelekea kibla, yeye ameelekea kuba la Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Masjidun Nabawi, yafanya ushirikina. Mtume asema la fala tattakhidhu alqubura masajid, yeye mfanya huyo huyo aliyekataza, sasa mimi nafanya lako haswa. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo masahaba ridwanullahi alaihim lam yakunu liyabnu hawla qabrihi masjida, walikuwa hawezi kufanya kitendo hicho cha kujenga msikiti pambizoni mwa kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema wa kullu mawdi'in qusidat as-salatu fihi faqad ittakhidha masjida, na sehemu yoyote ambayo imekusudiwa swala kwenye kaburi, basi hivyo hilo kaburi lishafanywa nini? Ni msikiti. Bora mtu waswali. Watu waenda paka Makina Road, watu waenda paka Lamu. Sheikh, waona watu wanavyowafanyia takdisi yale makaburi, washangaa hawa hii dini hii wameitoa wapi? Na adui wao ni mkubwa. Adui wao mkubwa nani? Muhammad bin Abdul Wahhab. Kwa nini? Kwa sababu alitaja hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio kosa lake maskini, hana kosa lingine. Kosa lake na jarima kubwa aliyoifanya Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi ni kule kuwatajia hadithi za Mtume na aya za Allah, akawa adui wao. Basi msimfanye adui huyo, mfanyeni adui Mtume, kwa sababu ndio waliosema hayo.
Na yeye amenukuu yako kwenye Bukhari na Muslim. Muhammad bin Abdul Wahhab amekuja baada ya miaka mingi sana, kina Bukhari wa zamani sana ndio akaja. Kina Bukhari na Muslim walikuwa shataja hizo hadithi. Kwa hiyo amenukuu tu maskini, ndio kosa lake. Kwa nini kuyataja? Ungeyaficha manake. Kwa sababu zamani wale wazee kule wakilamu kule wakisomeshwa ilikuwa kwenye aya hawatafsiriwi. Kwamba nyinyi hamufai kutafsiriwa Qur'ani, mtakufuru. Hawafai kutafsiriwa Qur'ani kwa sababu watajua nyinyi mna yenu. Alikuwa waficha, alikuwa hawatafsiri Qur'ani wale wazee wa zamani. Hakuna kule Lamu jambo la kutafsiri Qur'ani, watafsiriana baadhi ya watu kwamba huyu mwenye yuelewa huyu basi ndio yatafsiriwe itwa kipembeni tena. Tena akatafsiriwa ndivyo sivyo. Lakini hao wengine hakuna kutafsiriwa Qur'ani. Wallahu almusta'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam, bal kullu mawdi'in yusalla fihi yusamma masjidan kama qala sallallahu alayhi wasallam. Hadith ma'ruf, hadith ya Jabir bin Abdullah kwenye Sahih Bukhari, ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura, nimefanyiwa ardhi yote kuwa ni nini? Ni masjid. Yani masjid ni sehemu ya kusali, wa tahura na ni sehemu ya tahara, yani msikiti wote waweza kujitahirisha nayo. Kivipi? Kutayammum ukikosa maji, na waweza kuswali kwenye ardhi sehemu yoyote isipokuwa zile ambazo sheria imefanya istithna kama sehemu za khalawat na nyinginezo. Wali Ahmad bisanadin jayyidin an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, tumaliza haraka na mlango umekuwa mrefu. Marfu'an, inna min shirari an-nasi man tudrikuhum as-sa'atu wa hum ahya'un. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna min shirari nnasi, katika watu waovu. Shirar ni jamu ya shar, kama sihab ni jamu ya sahb. Inna min shirari nnasi, watu waovu zaidi na wabaya zaidi. Na hii kuonesha kwamba watu watafautiana kwenye uovu. Waovu zaidi kina nani? Wa kwanza, man tudrikuhumus saa, ni wale ambao kiyama kitawapata, wa hum ahyaun. Jumla halia, hali wakiwa wao wako nini? Hai. Kwa hiyo watu waovu ni wale watakaopatikana na kiyama wakiwa wako hai. Tayib, vipi tutakusanya na hadithi la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi dhahirin la yadhurruhum man khalafahum wala man khadhalahum hatta ya'tiya amru Allah, wa fi riwaya hatta taquma as-sa'a. Kutabaki kipote taifatul mansura katika umma wangu, watabaki kwenye haki, watadhihiri kwenye haki, hawatadhuriwa na yoyote mwenye kuwapinga wala mwenye kuwateza wala mwenye kuwafanya lolote mpaka kitasimama kiyama. Watu wa haki watabaki mpaka kitakaposimama kiyama. Na huku Mtume asema watu waovu ni wale watakaosimamiwa na kiyama. Atakusanya vipi baina hizi hadithi mbili? Usahihi kwamba maana ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatta taquma saa, ay hatta yani ila qurbi qiyami saa, sio kwamba paka kiyama kitasimama, paka itafika kiyama kiko karibu, kisha utakuja upepo, itachukuliwa zile nafsi na roho za watu wema wote watafariki, hawatabaki kwenye ardhi isipokuwa watu waovu, kisha kiyama kitawasimamia wakiwa wako hai. Kwa watu wa haki watafariki, kutapita upepo, kila aliyebaki kwenye wakati ule kiyama kishakaribia, Allah subhanahu wa ta'ala atamchukua katika waumini, alafu kiyama kitawasimamia watu wakiwa roho zao bado zipo. Hawa ndio waovu. Kwa hiyo hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni qurbi qiyami as-saa, Allah subhanahu wa ta'ala atatuma upepo takbidhu arwah almu'minin. Kisha akasema hao ni wa kwanza watakaosimamiwa na kiyama wakiwa wako hai. Watu wa pili waovu, walladhina yattakhidhuna alqubura masajida, na wale wenye kufanya makaburi kwamba ni sehemu za kuswali. Wale wenye kufanya makaburi kuwa ni sehemu za kuswali, hawa ndio watu Ovu namba mbili, ama wote wako sawa na hao, yani wanaosimamiwa na kiyama na hao hawana tofauti kwenye uovu, wote ni shirarul khalqi. Angalia, shirarul khalq walam yushriku. Wenye kusali kwenye makaburi hatujasema ni washirikina, la, yuwaswali kwa ajili ya Allah. Kuna tofauti ya anayeswali akaliswalia lile kaburi, huu ni mshirikina, na mtu yuwaswali kwenye sehemu ya makaburi lillah, yuwaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tu pale sehemu kuna nini? Kuna makaburi. Haula shirarul khalq, Mtume asema hao ni watu waovu. Kule tu kuswali kwenye sehemu ya makaburi, hata kama yuwaswali kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawajafanya shirk, lakini faalu wasilatan min wasaili ashirk, ni njia na wasila ya kumpeleka mtu kwenye shirki. Na qaida alwasailu laha ahkamul maqasid, alwasailu laha ahkamul maqasid, wasail zina hukmu ile ile ya maqsad. Kwa hiyo ikiwa maqsad ni wajib, ile wasila ni nini? Ni wajib. Ikiwa ni haram, na ile wasila ni haram. Ikiwa ni mubah, na ile wasila ni mubah. Ndio maana alwasail laha ahkamu almaqasid. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hawa ni shiraru alkhalq, wa rawahu, asema warawahu Abu Hatim fi sahihihi, hadithi amepokea Abu Hatim kwenye sahihi yake, na hadithi yani ni sahih, yani aqal shay ni hasan, aqal shay ni hasan. Wengi wamesema ni isnadi yake ni hasan, minhum Al-Haythami kwenye Majma' al-Zawaid wa Manba' al-Fawaid, na kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na pia At-Tabari asema ni isnadu.